Kaenda kukutana na Ronald Araujo na ikawa mbaya kwa upande wake. Lamine Yamal. Lamine Yamal nje kidogo eneo la 18 kwenda kuben Lamine Yamal, weka ndani, imekataliwa. Kitu imelia kichwani na imebidi mwanaume akae chini. Haya, bila kujali nani huko chini, weka ndani, mpira umekwenda kujaa kambani, lakini fair play. Alikuwa chini mchezaji wa Real Mallorca muda mrefu tu, mpira ambao ulikwenda kuchezwa. Ndio hii my game is fair play, hii ni football.
Hii ni football, lazima fair play itembee. Lamine Yamal alicheza shuti kali ambalo lilienda kuchezwa vibaya na mlinzi wakati wa klabu ya Mallorca. Angalia hiyo hapo. Lamine Yamal anajikunjua vizuri kabisa, akaenda kucheza mpira defender akiwa tayari amejikunja, lakini mambo yakaenda tofauti. Lakini ukiangalia mwamuzi pia naye alichelewa kupuliza filimbi. Hiyo hapo. Angalia namna ambavyo alienda kucheza ule mpira. Aliugonga utosini hapa. Anaitwa Antonio Raillo. Antonio Raillo amenyanyuka, mwamuzi anamwambia vipi, tuko sawa, uko tayari kuendelea ama inakuwaje? Lakini wakati huo Pedri alishapiga, ni mshambuliaji Ferran Torres alikuwa ameshacheza mpira ukajaa wavuni, ndio analalamika. Sasa sijui analalamikia kitu gani, kwa sababu kwenye mpangilio wa shambulizi hakuna mchezaji wa Mallorca ambaye ameonewa kwa namna yoyote. Lamine Yamal alishuti, labda pengine analalamikia muda kwamba mwamuzi alichelewa kupuliza filimbi, na ni goli limehesabiwa.
Nimekwenda kuhesabiwa goli ambalo amefunga Ferran Torres. Si makosa ya wachezaji wa Barcelona. Ferran Torres alikwenda kukujuka msuli, lakini amekuwa mbogo kweli kweli. Jagoba Arrasate. Incident imekaa vipi? Alikuwa chini mchezaji wa Real Mallorca. Mwamuzi wakati hakupuliza filimbi, akacheza mkwaju, Ferran Torres ukaenda kujaa kambani.
Kilichotokea ni kwamba baada ya mchezaji wa Mallorca kulala chini, mpira ulivyoenda kwa Ferran Torres, mwamuzi alichelewa kupuliza filimbi, akapuliza filimbi ikiwa tayari Ferran Torres alishacheza mpira kwenda lango na mpira ulikuwa umeshajaa wavuni. Kwa hiyo goli linasimama kama goli,